Neno moja ninalotamani ulijue ni namna Mungu alitoa huduma. Mungu alitoa huduma tano. Aliweka uchungaji, aliweka unabii, aliweka ualimu, aliweka uinjilisti, aliweka na utume, huduma tano. Katika hizi huduma tano ziliwekwa kwa makusudi maalumu. Yaani Mungu aliwagharamia hawa watu, aliwatengeneza kutoka kwenye matumbo ya mama zao. Ndio maana unakuta kuzaliwa kwa Yesu Kristo kulitabiriwa na manabii, kwa sababu ilikuwa ni gharama, ni maandalizi, ni mipango iliyokuwa inafanyika ili azaliwe Yesu. Hakuna nabii unayemuona katika hii dunia, unayemsikia katika hii dunia, hakuandaliwa. Hata manabii wa uongo na wenyewe wametengenezwa, wameandaliwa kwa kusudi la kuleta challenge kwa manabii wa ukweli na watakatifu wa ukweli. Unaona Samsoni, kuzaliwa kwake kulifanyiwa maandalizi, azaliwe kwa ajili ya kuleta wokovu kwa taifa la Israeli baada ya kuteseka sana. Sasa hata hawa mitume na manabii wote unaowasikia na kuwaona walitabiriwa kuwepo kwao, hawajachipuka tu. Sasa kuna mwingine kwa tamaa zake mwenyewe anahisi anaweza kuwa nabii, anaweza kuwa mchungaji, anaweza kuwa mtume, anaweza kuwa mhubiri wa Injili. Hapana, sikiliza nikwambie, wako watu waliokuwa na tamaa kama hawa wengine wanaojipachika kwenye huduma. Huduma yoyote ni wito na ni mzigo ambao Mungu ameweka ndani yake. Haitafutwi mlimani kwa kuomba sana na kufunga sana kila wakati ili miujiza ikatokee. Miujiza iko automatically kwa mtu. Ni sawa na gari, gia zake hazitafutwi mahali, zipo tu kwenye gari hapo hapo, zinahitaji mtu wa kuziingiza tu na kuziweka ili gari iende. Sasa kuna watu waliwahi kufanya vituko kama hivyo, wakaitamani huduma ya kuhubiri Injili, wakakusanya vyombo, wakaenda mkutano, wakatangaza. Wanaitwa watoto wa Skewa katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19. Wale watoto hawakuwa wachungaji, hawakuwa wahubiri, hawakuwa manabii, hawakuwa mitume. Wakaamua tu kwenda kwa sababu wanaona watu wanahubiri. Wakaamua kuhubiri kwa sababu watu wanaponya magonjwa na nini, na wenyewe wakaenda. Kasheshe na Kimbembe ikawa ni penye kuponya miujiza. Wakaanza kusema kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo, enyi mapepo toka. Sikiliza, wale mapepo wakawauliza, jamani, Paulo tunamjua, ametumwa na Mungu, na Yesu tunamjua, ni mwana wa Mungu, ni nabii yule. Sasa nyie kwenye huduma zile tano ni nani? Nyie katika zile huduma tano, nyie ni akina nani? Hawakuwa na majibu, walipigwa na mapepo. Usije ukawa na wewe unaenda kujifanyisha ni nabii, ni mtume, kitakachokukuta usije kunitafuta.